And bullfighting stakeholders in Kakamega are now calling on the government to support the game and include it in the sporting calendar. Speaking at Solio Grounds in Shinyalu, Kakamega County during the bullfighting tournament, Bull Owners Chairperson Honington Kimathi said the game will be used as a source of tourism and sport.
Mchezo. Hii ndio mchezo chenene vitu ya yuko La Liga nini. Hapa tunaiona live. Kama leo Sancho imeshinda Shona imeshinda Sancho. Sisi kama Vidao tumechukua kikombe na hii ni live tumeiona, sisi tumeona kwa TV. Messi naye imeshinda Shua. Makanyayo naye ndio kupigana na Huduma. Hiyo ndio game tumengoja.
Mchuano wa mafahari ama bullfighting ni mchezo ambao sisi ni utamaduni wetu, na wakati hata tuko na wale watoto wachanga wanakuwa wanajifunza utamaduni, manake utamaduni hauwezi endelea bila kufunza watoto mambo ambayo inafanyika kwa fahari ama kwa ng'ombe. Ile kitu ambacho tunakataa kwa watoto ni kuweza kushiriki kwa mihadarati ama kuweza kushiriki kwa vitu ambazo ni kando na mchezo. Ukisikia yule mpiga sukuti akipiga anasema usikunywe nini molasses, usikunywe nini melon, usikule melon. Wanasema kwamba tusitumie madawa ya kulevya katika mambo ya kupiganisha fahari. Kwa hivyo tunahimiza tu hata watoto waweze kujua utamaduni. Utamaduni ni kuleta watu pamoja, na kuna ile mila ambayo inafanyika ndani katika kukuza fahari, so ndio ili iweze kuwa ni mchezo ambao utaendelea kwa miaka inapokuja hapo mbele.
Tulikuwa na tournament pale Mumias na still under Pepeta na Jamii ya football, and then tukienda nyumbani tukaona a lot of watu wengi wakikuwa na hizo bulls zao. So and then someone akatuambia we can try do this because it's part of what we believe in, kwa sababu we believe in kuempower in terms of culture and stuff. So that's why we came, and this is the first, and tume have fun a lot, we have had a lot of fun. So ya kwanza jana tulifanya pale Kabras, and then sasa hii ndio ilikuwa like finally. Nimeona the famous Sancho, nimeona COVID, nimeona the famous Bulls, and we are planning on doing more and more in terms of kukuja hapa tena.